Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Shalom Albert Tarimo mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Msaranga, Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia baada ya kudumbukia kwenye kisima kilichokuwa kikitumika kuhifadhia mafuta ya dizeli yenye lita 40,000 katika moja ya sheli iliyopo katikati ya mji wa Moshi mjini. Sheli hiyo inadaiwa kumilikiwa na mmoja wa wafanyabiashara maarufu mjini hapa iliyokuwa ikifanyiwa marekebisho kupima kisima hicho kama kinafaa kufanya kazi baada ya kukaa kwa muda mrefu. Hata hivyo, mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza kuwa kijana huyo ametumbukia kwenye kisima akijaribu kuokoa simu yake wakati alipokuwa akisafisha kisima hicho.
Naitwa Isaac Ta, natokea Msaranga. Kwa mimi nilipofika hapa nilikuta baada ya kuona watu wanakimbia, kwa mimi ndo nikabidi nije eneo la tukio. Nilipofika eneo la tukio, ndo nilipofika hapa na fire imeshafika na watu wameshajaa, ndo yule bwana alikuwa ni fundi anatengeneza kisima, anakiflash, yani maji yale alikuwa anatoa kwa flash. Sasa baada ya kuyatoa yale maji, simu yake ikatumbukia ndani, akaona ni aifuate simu labda itakuwa karibu. Baadaye ndio hivyo akaponyoka kwenye maji.
Nimeona wakati napita, niliona mzee mmoja akiwa ameweka mikono kichwani wanapiga kelele. Kufika karibu niliona walisema kuna mtu aliyedumbukia ambaye alidumbukia ndani, lakini muda ule wote ilikuwa ni usalama, walikuwa wanatafuta uwezekano wa kupata uokozi kwa ajili ya kuokoa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kutafuta watu wa uokozi na nini, ule utaratibu uweze kumtoa kwa ajili ya kumtoa chini. Fuko kweli, kwa sababu ilikuwa kwenye saa 4 hivi, saa 4 kasoro mpaka of course mpaka sasa hivi saa muda umeenda. Lakini
Naona kwamba kwa ushauri wangu mimi ambao naweza katoa labda kwa serikali, labda wangeongezea vyombo wale waokoaji ili waweze kuzama pale ndani kwa haraka na kumuokoa mtu, maana kitendo cha mtu kukaa muda mrefu pale ndani ndio kilimfanya wewe kuchukua uhai wake. Kwa hiyo mimi ni
Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro, mrakibu msaidizi wa jeshi hilo Jeremia Mkomangi amethibitisha kutokea kwa kifo hicho leo Agasti 2024, ambapo mwili wa kijana huyo umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mawenzi.
Majira ya saa 5:23 tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maokozi ya mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho hicho kisima kilikuwa kikifanyiwa calibration kwa maana ya marekebisho na kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hizi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara moja tulifika eneo la tukio na kuanza shughuli za maokozi ya kuweza kutoa mwili wa marehemu. Na marehemu ni kijana jinsia ya kiume anaitwa Shalom Albert Tarimo, umri tunakadiria miaka 21. Kwa hivyo baada ya juhudi za kuondoa maji, kwa sababu kisima kwa kimejaa maji, kwa tukafanya shughuli kwanza ya kusaka yale maji katika hicho kisima ambacho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya diesel lita 40,000, na hivyo yale maji yalikuwa yamechanganyikana na diesel ambayo ilikuwa imebaki wakati wanafanya usafi ama hizo calibration zilikuwa zikifanyika. Kwa hivyo baada ya kupunguza kusaka yale maji, askari wetu waliingia ndani ya hicho kisima kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya yao, na punde tukaweza kufanikiwa kumpata marehemu na tukaokoa kuopoa mwili wake katika kisima hicho. Kwa hivyo kwa sasa mwili umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi. Tahadhari, labda nipende kutoa rai kwa wamiliki wa vituo vya mafuta ya kwamba wanapokuwa wakifanya hizi shughuli za kusafisha matenki wachukue tahadhari, kwa sababu petroli tunajua ni kimiminika ambacho wakati mwingine kinakuwa na hewa ambayo inaweza kusababisha ikaleta choking smell wakati wa kuvuta. Kwa hivyo wakati mtu anafanya calibration au anafanya usafi, ni vizuri akachukua tahadhari ikiwemo kuvaa BA kwa maana apate hewa safi wakati akaendelea na tukio la usafishaji. Lakini pia na tahadhari nyingine ikiwepo kutupa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya kwamba tunafanya calibration katika eneo fulani, ili tuwe na taarifa ya kwamba nini kinaendelea katika ile eneo la tukio.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.